Mkutano wa kidunia wa 13 wa sekta ya madini umefunguliwa hii leo mjini Paris nchini Ufaransa, ambapo washiriki zaidi ya 2000 wameshiriki mkutano huo. Mkutano huo umeandaliwa na taasisi ya kimataifa ijulikanayo kama The Organization for Cooperation Development and Economic OECD na Benki ya Dunia. Mkutano umelenga kuwakutanisha wadau ili waweze kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya madini duniani. Rais wa shirika la OECD Bwana Angel Gurria amesema kuwa sekta ya madini inakabiliwa na changamoto nyingi kila kukicha na ni lazima sasa jumuiya ya kimataifa iingilie kati, hasa uvunjifu wa haki za binadamu katika maeneo ya migodi. Naye kamishina wa Umoja wa Mataifa Bibi Michelle Bachelet amesema kuwa ni lazima sasa maeneo yenye migogoro yafanyiwe kazi. Pia baadhi ya washiriki wametoa maoni yao juu ya ushiriki wa mkutano huu.
Mimi ni Joseph Dunia, niko mwakili kwa Kongo, mtetezi wa haki za binadamu, na ninasimamia sasa hiyo ya kuomba compensation kwa madini mining ya Kongo, kwa sababu wazungu wanapeleka hiyo mining ya inatoka udongo yetu, lakini sisi hatupati kitu chochote. Sisi tunaomba OCD ifanye sasa ifanye bilan, iangalie sasa kama tangu wameanza kazi sasa faida ya Wakongomani, faida ya Waafrika ni kitu gani? Wanakamata madini minerais ya Kongo, lakini hakuna kitu chochote. Ufanye mfano, kwa mfano hiyo kazi ya expert ya Nations Unies au USAID, wakipana fedha ya kusema wanafanya uchunguzi, hiyo fedha haiko ya Wanaafrika, hiyo fedha haiko ya Wakongomani, ni wenyewe wanakamata fedha yao. Ndio maana wanasema kuna mining, kuna minerais ya damu, kuna minerais ya conflict, na wenyewe wanasema solution ni certification, ni étiquetage, kusudi wenyewe wanapeleka tena franga wanarudia nazo kwao.
Relativement pertinent. Après, je rejoins certains membres congolais qui sont ici, qui déplorent le manque de la représentation congolaise dans le panel. Toutefois, je vois qu'il y a quand même pas mal d'organisations congolaises qui se sont déplacées. Et on verra après à l'issue des autres ateliers qu'on aura demain jusqu'à vendredi.
Nchi ya Tanzania pia inashiriki katika mkutano huu kwa jitihada za shirika la kimataifa la Hivos kugharamia mshiriki mmoja kwenda kushiriki katika mkutano huo kwa lengo la kuongeza mbinu za kuandika habari za sekta ya madini nchini Tanzania ili kuhakikisha ajenda ya uwazi katika mikataba inazingatiwa. Kwa sasa shirika hilo la Hivos linaendesha mradi mkubwa katika ukanda wa Afrika ujulikanao kwa jina la Open Contract. Taarifa ya Edwin Soko kutoka mjini Paris inasomwa nami Joseph Gande nikiwa hapa Dar es Salaam.